Leo bwana tunafungua picha yetu tunamwona nani? Tunamwona huyu bidada anaenda kwa jina la Christina bwana. Na huyu bidada ni mpambanaji kinoma noma, na leo hii alikuwa kwenye harakati zake za kila siku. Na huyu bidada anafanya kazi hapa kwa nyumba fulani hivi ya kitajiri bwana. Sio wakati bidada anaendelea na shughuli zake za kawaida, huwezi amini kwamba simu yake kama imeweza kufanya kama imeweza kuita pale. Bidada ibidi aweze kutoa simu, na mtu mwenye alikuwa amempigia alikuwa sio mwingine bwana, alikuwa ni mtoto wa bosi bwana. Alikuwa anataka bidada aweze kufanya aende kumpelekea chakula wapi? Kule chumbani kwake bwana. Ni kwamba bidada yeye hakusita bwana, si unajua tena mtoto wa bosi. Ilibidi aweze kukubaliana na lile swala la kwenda kumpelekea chakula wapi? Kule chumbani kwake bwana. Tunakuja upande wa pili tunamwona nani? Tunamwona huyu mshikaji. Huyu mshikaji aenda kwa jina la Alex bwana. Sina wakati moja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba hapa bidada Christina bwana na chakula. Na huyu hapa mshikaji Alex ndio mtoto mwenyewe wa bosi. Na alivyofika hapa bidada moja kwa moja ni kwa mshikaji akamwambia bidada aweze kufanya aweze kufunga mlango bwana. Bidada akamwambia hichi hapa chakula nimekuletea. Basi moja kwa moja kwa bidada pale akamweka zake pale chakula na kana ondoka, lakini mshikaji akamzuia bwana, akamwambia hakuna kuondoka. Bidada anashangaa akamwambia bosi, jamani naomba mpate kuniacha, lakini mshikaji akamwambia leo hii bwana lazima nikutafune bwana. Unajua ni mtoto nyepenyepe, unajua ni mtoto mzuri eh. Kwani lakini hutaki kuwa na mimi? Inabidi uweze kunikubalia mimi. Si unajua tena mimi ndio mtoto wa bosi, nitakufanya uweze kuwa na maisha mazuri, usiteseke wala usinyanyasike humu ndani bwana sasa. Lakini ndio nilikuwa bidada alikuwa hataki huyu mshikaji hichi cha anakitaka bwana. Kwa hiyo mshikaji anataka afanye aweze kumtafuna bidada, na imekuwa ni kawaida ya mshikaji kumsumbua sumbua nani, kumsumbua sumbua bidada. Na leo hii alipopata chance kama hii, akaona moja kwa moja aweze kufanya aweze kuitumia. Akana mshawishi bidada pale aweze kufanyaje, aweze kumpatia kitumbua bwana. Na alikuwa anadai kuwa mamake siku ya leo hii hayupo, kwa moja kwa moja ni kwamba siku ya leo wako huru bwana. Kwa bidada asiwe na nini, asiwe na wasiwasi. Bidada alikuwa anaendelea kugoma, alikuwa hataki kabisa aweze kufanya mapenzi na huyo mshikaji, lakini mshikaji alikuwa anamshawishi bidada na maneno fulani hivi matamu kinoma noma bwana sasa. Hadi bidada moja kwa moja akajikuta anaingia kingi kwa nani, kwa mshikaji bwana, ukizingatia bidada naye ni mtoto wa kike. Kwa hiyo yale maneno kidogo akawa anamshawishi bidada bwana sasa, akajikuta moja kwa moja anampatia mshikaji nini, anampatia mshikaji kitumbua chake bwana. Unaambia mshikaji hakuchelewesha bwana, alimcholesha bidada saba pale na moja kwa moja akaendelea kumtafuna kitumbua chake bwana. Sasa unaambia bidada siku ya leo hii alitafuna na huyu mwamba bwana sasa. Basi bwana, baada ya wiki 2 tunamuona bidada hapa alitulia zake, na leo hii uweze amini kwamba bidada alikuwa na huzuni kinoma noma bwana. Kama unavyojua ukipanda boga utavuna boga, na ukipanda minjunjo basi moja kwa moja utavuna nini? Utavuna mimba bwana. Sasa uweze amini kwamba bidada baada ya wiki 2 anakuja kugundua kuwa yeye ana mimba bwana. Na mshikaji hapa kana shuka zake anashangaa, namuona bidada hapa yuko kinyonge kinoma noma. Akamwambia vipi, mbona umekaa kaa kinyonge kinyonge hapa, shida ni nini? Basi moja kwa moja ilibidi bidada aweze kufanya aweze kuinuka zake bwana sasa. Na uweze amini kwamba bidada alimwambia hivi mshikaji kuwa hapo alipo ana nini, ana mimba bwana sasa. Kwa hiyo mshikaji akawa anashangaa, nini una mimba, mbona sikuelewi mimba hiyo imengejengeje? Bidada akasema hii hapa ni mimba yako bwana, kwamba mara ya mwisho ulivyoninjunja nilipata mimba. Mshikaji akashangaa akasema kivipi kivipi bwana upate mimba? Hiyo mimba sio ya kwangu. Akasema hapana bwana, hii mimba ni ya kwako Alex. Nakumbuka ni ukatalia kabisa Alex. Akasema nimeshakwambia hiyo sio mimba yangu, unataka kunisingizie si ndio? Hiyo sio mimba yangu kabisa mimi. Hebu nenda katafute baba huyo mtoto. Mimi sio baba huyo mtoto. Na sitaki mamangu aweze kulijua hili. Mamako asijue kivipi wakati wewe ndio uliyenipatia mimba? Hivi unafikiri mimi hii mimba ndaipeleka wapi? Ndaishie mimi na hii mimba? Na unajua kabisa mimi maisha yangu ni magumu kinoma noma. Usinifanyie hivyo Alex please. Akasema nimeshakwambia hivi hiyo mimba sio ya kwangu. Nenda kamtafute baba huyo mtoto ndio ende kampelekee hiyo mimba. Mimi sio mimba yangu hiyo. Wewe mpuzi ni kudadeki zako. Hebu toka hapa kachwala mkubwa wewe, maskini maskini. Wewe uweze kuwa na mimi wewe. Mpuzi nini wewe? Na baada hapo nilikuwa mshikaji kama mondoka zake. Sasa uweze amini kwamba mshikaji alimkana siku ya leo hii bidada. Alimkataa mazima bidada mchana kweupe. Asini kwa bidada alijuta kinoma noma. Na uweze amini kwamba baada ya muda bidada aliweza kujulikana kuwa na mimba. Na leo hii moja kwa moja ni kwa bosi alibananisha kinoma noma, na bidada ibidi afanye aweze kumtaja nani, amtaje mshikaji. Kwa yeye ndiye aliyefanya, ndiye aliyeweza kumpa mimba. Na mwanamume hapo moja kwa moja alimuita nani, alimuita mshikaji. Akamwambia Alex, nini hicho ulichokifanya? Mshikaji anashangaa, kwani mama nimefanya? Akasema wewe uelewe ulichokifanya? Akasema ndio mama, mimi sielewa. Kwa sababu umempatia mimba huyu binti. Akasema nimempatia mimba kivipi? Akasema ndio, amesema hiyo mimba ni ya kwako. Akasema wewe kichaa wewe, hii mimba ni ya kwangu kivipi bwana? Unanisingizia si ndio? Mama ananisingizia huyu bwana, hii sio mimba yangu. Akasema nini? Ina maana nakusingizia? Akasema hapana, hapana bosi, hiyo ni mimba yake kabisa. Niende aliyenipa mimba. Akasema mama ananisingizia mimi huyu. Asiweza amini kwa mshikaji alimkataa mazima bidada hapa mbele ya nani? Mbele ya mama yake bwana. Sema na huyu mwanamume ni mkali kinoma noma. Akasema ni kudariki zako unamsingizia mwanangu wewe. Unasema hii mimba ni ya mwanangu, sasa nitakufundisha adabu. Yaani unapatia mimba kwenye nyumba yangu mimi. Yaani mimi nakulea kwenye hii nyumba na kulipa, umeona haitoshi umeniletea na mzigo mwingine si ndio? Sasa subiri cha moto. Subiri hapo hapo nakuja. Aisee moja kwa moja ni kwa mwanamume kama ametoka zake pale. Bidada akamwambia jamani, hebu ongea na mamako bwana, usinifanyie kwa sababu tulia huko. Tuongee na mamangu kivipi? Wewe mpuzi nini kudariki zako? Aisee uweze amini kwa mwanamume kama amekuja hapa akamtupia bidada bega. Akamwambia hebu ondoka. Ondoka hapa, mimi sikutaki mpuzi wewe kudariki zako. Ondoka, mimi sikutaki. Aisee uweze amini kwa bidada alitolewa nduki kinoma noma, na bidada hapo alipo hana sehemu ya kuishi bwana. Na mwanamume akamwambia mwanangu, yani kama hiyo mimba ni ya kwako basi moja kwa moja ni kwamba hii laana itakutafuna sana. Akasema mama, huyo ni mwongo bwana, hiyo sio mimba yangu. Akasema ndio maana mimi nakwambia mwanangu, kama hiyo mimba kweli ni ya kwako basi moja kwa moja ni kwamba mwanangu utakuja ujutie sana. Kwani mama uniamini bwana, hiyo mimba sio ya kwangu, mimi siwezi nikampa mimba huyo maskini maskini huyo. Sasa nitaka nishangae mwanangu, kweli wewe ndio wakumpa mimba Maskini. Sasa ndio hivyo bwana mama, huyo sio vitu vyangu kabisa mimi. Sasa ni kwa mshikaji alikana kabisa. Kwa bidada sio vitu vyake bwana. Sasa ni kwa mwanamama alikasirika kinoma noma baada ya kugundua kwa bidada ameweza kufanya, ameweza kupatia mimba hapa nyumbani bwana. Basi bwana, baada ya miaka kadhaa kuweza kupita, tunamwona kuna dogo hapa alikuwa anauza zake nini? Anauza zake maji hapa na juice bwana. Sasa huyu dogo anaenda kwa jina la Abigaili bwana. Sasa na huyu dogo anapambana kinoma noma, maana ndio hivyo ni kwamba hali ya kwao sio nzuri hata kidogo bwana. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwa dogo anapambana ili aweze kupata chochote kitu bwana. Sasa wakati ametulia zake hapa, kama amekuja nani? Amekuja huyu mwamba. Akasema, "Eh, mbona unauza vitu vyenye sio vya baridi alafu unasema vya baridi?" Akasema jua ni kali bwana, vimepoa. Vimepoa kivipi bwana? Yesu wewe kaweke kwenye friji uko mpuzi nini? Kwa unatuuzia si maji ya moto au nikuchezeshe kichapo? Wewe mjinga nini wewe? Na baada hapo moja kwa moja akamondoka zake bwana. Sasa ni kwamba dogo amezoea hii hali bwana, maana hizo ni changamoto za nini? Ni changamoto za kazi. Lakini dogo akiwa ametulia zake hapa, huwezi amini kwamba kuna ndinga kali iliweza kutimba bwana. Sasa ni kwamba kuna mwamba hapa alikuwa ameweza kutimba. Huyu mwamba anaenda kwa jina la Maki. Sasa na huwezi amini kwamba mshikaji sio mara ya kwanza kumuona huyu binti. Kila siku anapopitaga pitaga hapa namuonaga nani? Namuonaga huyu binti. Kwa leo hii akawa amesimamisha gari lake hapa na akawa anafanyaje? Akawa anataka amsaidie nani? Amsaidie huyu binti bwana. Sasa huwezi amini kwamba mshikaji akawa ametoa kibunda pale cha pesa na akawa amempatia nani? Amempatia bidada hapa. Sasa nilikuwa bidada kana shangaa. Akasema ndio hiyo pesa nakupatia, sio kwamba nataka unipatie hiyo si soda si maji. Hapana bwana, mimi pesa nakupatia ni ya bure, uweze kufanyaje? Uweze kwenda nyumbani bwana. Si unajua tena jua ni kali saizi hapa. Sio vizuri unaofanyia biashara hapo barabarani bwana, unaweza ukapitiwa na gari mwisho wa siku upoteze nini? Upoteze maisha bwana. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba mshikaji akamondoka zake, lakini ndio hivyo ni kwamba alimwachia bidada kibunda cha kutosha. Bidada akawa anataka mwambie asante, lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji akawa ameweza kufanya, akawa ameweza kuondoka zake bwana. Sasa bidada alifurahi kinoma noma baada ya kufanyaje? Baada ya kupatia hicho kibunda. Na moja kwa moja ni kwamba dogo akawa ameweza kujitwisha dishi lake pale la vinywaji na kana rudi zake wapi? Anarudi zake nyumbani akiwa na furaha kinoma noma. Tunakuja upande wa pili tunamuona huyu mwanamama bwana. Uweze amini kwamba mwanamama saizi na maisha yake, na huyu dogo Abigaili ni mtoto wake bwana. Ni kwamba ile mimba yenye alipatiwa mwanamama moja kwa moja aliweza kujifungua salama, na mtoto mwenyewe ndio huyu hapa dogo anaenda kwa jina la Abigaili bwana. Sasa na uweze amini kwamba dogo hapa alimpa mamake kile kiasi cha fedha na akamwambia kuwa kuna msamaria ameweza kufanya, ameweza kumpatia hicho kiasi cha fedha. Mwanamama alishangaa kinoma noma, akamwambia Abigaili, nikwambie je masuala ya kwanza kupokea pesa kwa mtu mwenye usiyemjua? Sasa mama mimi sijui bwana, nikashangaa tu amesimamisha gari akawa amenipatia kiasi cha fedha bwana, akaniambia tu nisipende kufanya biashara. Kwa moja kwa moja akaniambia nifanye niweze kurudi nyumbani bwana. Na mimi nimerudi zangu nyumbani. Mimi sikutaka kuchukua kile kiasi cha fedha, lakini ndio hivyo ni kwamba alinilazimisha. Akamwambia vipi, amekushikashika sehemu yoyote? Akasema hapana bwana, hajanishika sehemu yoyote. Akasema Abigaili, mimi sitaki tena hii tabia iweze kujirudia. Usipende kuchukua chukua pesa za matajiri. Matajiri sio watu wazuri hata kidogo bwana. Abeba maji nenda kaweke kwenye friji aweze kupoa na uweze kupata chakula nimekuwekea humo ndani bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona bidada Christina siku ya leo yuko na nani? Yuko na rafiki yake bwana. Ni kwamba kile kitendo chenye kilitokea siku ya jana, yani Abigaili kupatiwa pesa na huyo mshikaji, ni kwamba moja kwa moja ni kwamba Christina alikuja kumsimulia nani? Kumsimulia huyo rafiki yake anaenda kwa jina la Jeni bwana. Sasa unaambia Jeni ndiye aliyeweza kumsaidia nani? Kumsaidia Christina paka Christina amefika leo hapo alipo bwana. Ni kwamba bila Jeni ni kwamba Christina sijui angekuwa na hali gani bwana. Kwa Christina amekuwa akimheshimu sana Jeni kwa sababu gani? Ni mtu muhimu sana kwenye maisha yake bwana. Sasa basi bwana, tunakuja upande wa pili tunamuona Abigaili kama kawaida bwana, yupo kwenye shughuli zake za kila siku. Sasa na uweze amini kwamba siku ya leo tena lile gari liliweza kufanya, liliweza kutimba bwana. Sasa alikuwa nani? Alikuwa ni mshikaji. Na uweze amini kwamba mshikaji alikuwa ameomba urafiki na nani? Na Abigaili bwana. Sasa ni kwamba mshikaji moja kwa moja alikuwa ametokea kukapenda kanani aka kabinti bwana. Sasa na moja kwa moja ni kwamba kana kaojioji maswali hapa kwa kenyewe kanaishi na nani, na kabinti hapa kaka amemwambia kwa kenyewe kanaishi na nani? Kanaishi na mama yake bwana. Sasa na uweze amini kwamba mshikaji akawa ametoa tena kiasi cha fedha akampatia nani? Akampatia dogo. Lakini dogo trip hii aligoma kabisa kuweza kuchukua kile kiasi cha fedha. Mshikaji akashangaa, kwa nini mbona unakataa kiasi cha fedha? Shida ni nini? Akamwambia mamangu amegoma kabisa kuweza kuchukua pesa kwa mtu nisiyemjua bwana. Kwa hiyo mpate kunisamee mheshimiwa, sitachukua leo kiasi chako cha fedha. Lakini mshikaji akashangaa sasa, jamani, kwa nini lakini mnakuwa hivyo? Huyo mamako yuko wapi? Na unaweza ukanikutanisha naye ili niweze kumuelekeza vizuri bwana, kuwa hii pesa nayo kupatia mimi sio kwamba nakupatia pesa ili nikulagai, hapana bwana, mimi nakupatia pesa ili niweze kukusaidia. Mimi nataka niweze kukusaidia uweze kuondokana na maisha yenye unaishi bwana. Kama itakuwa ni vyema na umpate kunikutanisha na mamako ili niweze kuongea naye bwana. Basi moja kwa moja kwa dogo akamwambia usijali bwana, kwa mamangu anaishi hapo wala hata sio mbali. Akasema anaishi hapo. Sasa basi hamna shida bwana, ngoja niende kafanye, niende kapaki gari afu twende wote huko kwa mamako bwana niweze kumuelekeza. Sasa ni kwa mshikaji alitokea tu kuvutiwa nani na udogo bwana. Sasa kwa alikuwa anahitaji aweze kumsaidia udogo aweze kuondokana na haya maisha bwana, maana Abigaili umri wake bado ni mdogo, inabidi awe shuleni saizi. Lakini ndio hivyo ni kwamba anauza nini? Anauza zake maji. Kwa moja kwa moja ni kwa mshikaji alikuwa anahitaji aweze kufanya, aweze kumsaidia huyu dogo Abigaili bwana, at least aweze kwenda shuleni. Huku upande wa pili tunamuona bidada kama ametulia zake, lakini akana shangaa siku ya leo hii anaona kuna ugeni uliweza kuwasili hapa. Sasa moja kwa moja alikuwa ni Abigaili pamoja na nani? Pamoja na mshikaji Maki bwana. Nini tena huyu ugeni umetokea wapi? Basi moja kwa moja ni kwamba Abigaili ilibidi aweze kumuelezea mamake kuwa huyu ndio kaka aliweza kufanya, aliweza kumpatia kiasi cha fedha siku ya jana bwana. Ni kwamba siku ya leo anataka fanya aweze kuonana naye. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akajitambulisha pale kuwa yeye Anaitwa nani? Anaitwa Maki, na amekuja hapa kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kuongea na bidada ili aweze kumsaidia mtoto wake. Lakini mwanamama akasema hapana bwana kaka, naomba mpate kufanyaje? Naomba mpate kunisamehe. Ni kwamba mimi sihitaji kabisa uweze kuweka mazoea na mtoto wangu. Mshikaji akashangaa kinoma noma. Sasa kwa nini lakini mimi nataka nimsaidie huyu dogo Abigaili. Mimi hakuna kitu chochote chenye nakihitaji kutoka kwa huyu dogo bwana. Mimi nataka moja kwa moja niweze kumsaidia aweze kwenda wapi? Aweze kwenda shuleni. Lakini mwanamama akagoma kabisa, akasema hapana bwana, ni kitu hakiwezekani. Mshikaji akasema kwa nini hakiwezekani bwana? Huyu mtoto umri wake ni mdogo bwana, inabidi aweze kwenda shuleni. Kwa hiyo mimi niko tayari kuweza kumlipia kila kitu bwana, ili dogo aweze kufanya aweze kwenda shuleni. Lakini ndio hivyo, ni kwamba mwanamama aligoma kabisa bwana, hakutaka kabisa mazoea na nani na huyu mshikaji, maana anajua kabisa hawa matajiri waga wanavyofanya kitu huwa wanakuwa kuna jambo lao nyuma nalo litaka bwana. Kwa kutaka mtoto wake aweze kuingia kwenye mikono ya matajiri na mwisho wa siku mtoto wake aje kupata shida kama yeye alivyopata shida bwana. Na baada hapo moja kwa moja kwa mwanamama akawa ameondoka zake bwana. Sasa kama amemwambia mshikaji aweze kufanya aweze kuondoka. Mshikaji ibidi afanyeje? Aweze kuondoka, maana ndio hivyo ni kwa mwanamama hakutaka kumuelewa mshikaji hata kidogo bwana. Noma sana. Na uweze amini siku iliyofuata tunamuona mwanamama hapa kana anaendelea na shughuli zake kama kawaida bwana. Wakati huo moja kwa moja ni kwa mshikaji kama mfanyeje? Ameweza kutimba bwana. Sasa ni kwa mshikaji hakuweza kukata tamaa kabisa. Alikuwa anahitaji aweze kufanya aweze kuisaidia hii familia. Na bidada alikuwa anamwashia moto kinoma noma. Alimwambia wewe, nilishakwambia usije hapa. Umekuja kufanya nini tena hapa? Na umpate kuondoka bwana. Sasa ni kwa mshikaji akawa anafukuzwa, lakini moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja Abigail. Akasema hivi, kwa nini mamako ananifanyia hivi? Akamwambia mimi sijui mama kwa nini ananizuia nisiwe na ukaribu na wewe bwana. Nimejaribu kumuelekeza lakini ndio hivi imeshindikana. Na mshikaji akasema mimi sina ubaya wote bwana. Mimi ninachotaka niweze kusaidia wewe uweze kwenda wapi? Uweze kwenda shuleni. Abigail akamwambia usijali bwana. Hebu nipatie simu yako niweze kupatia namba ya mamangu. Utakuwa unampigia ukimbembeleza bwana. Kwa mamangu atakuelewa tu, usiwe na wasiwasi. Utampigia tu muda wote utakuwa unambembeleza na atakuelewa. Wakati moja kwa moja kama ametoka mwanamama akasema, "Eh, wewe bado upo? Bado upo nikumwagie maji ya moto. Hebu ondoka zako hapa." Sasa uweze amini kwa mshikaji akawa ametolewa nduki na mwanamama bwana. Sasa basi bwana, tunaona kitime fulani hivi tunamuona nani? Tunamuona mwanamama hapa akawa ametulia zake. Wakati moja kwa moja ni kwamba simu yake kama imeita bwana. Sasa uweze amini kwamba mtu aliyekuwa amempigia alikuwa ni nani? Alikuwa ni yule mshikaji Maki bwana. Sasa na bado alikuwa anaendelea kumbembeleza bembeleza mwanamama. Mwanamama kana shangaa namba yake ameipataje pateje huyu mshikaji? Akamwambia Abigail, wewe umempatia namba ule mpuzi, ndio? Abigail akasema hapana mama. Akasema ah, wewe ndio uliyempatia namba, yule angepata wapi namba yangu eh? Lakini Abi akamwambia mama, lakini anataka tusaidie yule kaka. Sasa anataka kusaidie kivipi? Wewe unajua nini anachokitaka kwako? Watu wabaya kabisa wale, sio kuamini hata kidogo bwana eh. Na umpate kukaa mbali na yule kaka. Siku ya leo hii Abigail nusu atembezewe kichapo bwana. Na basi bwana, siku iliyofuata tunamuona nani? Tunamuona hapa bidada akiwa nani? Akiwa na rafiki yake Jeni bwana. Na hapa alimsimulia Jeni kila kitu, na Jeni akawa amemshauri rafiki yake kuwa inabidi aweze kufanya aweze kukubaliana na huo msaada wenye mshikaji anataka ampe bwana. Huenda huo mshikaji ni mtu mzuri kinoma noma bwana, kama anataka atoe kiasi chake cha fedha na aweze kufanya aweze kumsaidia binti yake, basi mshikaji ni mtu mzuri. Lakini bidada akasema hapana bwana, yule si mtu mzuri yule. Mimi najua kabisa matajiri si watu wazuri. Lakini bidada akasema hapana bwana, huenda Mungu ana makusudi yake kumleta huyu kaka kwenye maisha yako bwana, usiwe na wasiwasi wewe mkubalie tu ase. Na uweze amini kwamba baada ya muda ni kwamba bidada aliweza kupigiwa simu na mshikaji, na uweze amini kwamba siku ya leo bidada Christina ilibidi aweze kubali msaada wa nani? Msaada wa mshikaji bwana. Maana ndio hivyo rafiki yake alimshauri kuwa huenda mshikaji ni mtu mzuri bwana, inabidi aweze kukubaliana naye. Na basi bwana, baada ya muda ilibidi mshikaji aweze kumchukua nani? Aweze kumchukua bidada pamoja na mtoto wake, na moja kwa moja alete kwenye nini? Alete kwenye nyumba yake hapa bwana. Na kama unavyojua kwa mshikaji anaishi peke yake, kwa hiyo aliona sio mbaya aweze kumchukua bidada pamoja nani? Pamoja na binti yake, na moja kwa moja aje aishi wapi? Aje aishi kwenye hii nyumba bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba bidada kule kwenye alikuwa anaishi maisha yalikuwa ni magumu kinoma noma, na sehemu yenyewe alikuwa anaishi ilikuwa sio sehemu nzuri. Na kama mwambia Abigaili kuwa siku ya kesho inabidi aweze kujiandaa aweze kwenda wapi? Aweze kwenda shuleni bwana. Sasa unaambia Abigaili alifurahi kinoma noma baada ya kusikia kuwa siku ya kesho anaenda wapi? Anaenda shuleni. Hebu nenda kajiandae haraka haraka bwana, twende dukani nikakununulie nguo za shule pamoja na vifaa vya shule bwana. Sasa unaambia Abigaili alitoka ndugu kinoma noma bwana. Sasa na bidada alikuwa anaendelea kumshukuru mshikaji, maana mshikaji ni mtu mwema hadi sio poa bwana, anamjali binti yake na alikuwa anamuomba mshikaji msamaha, maana ndio hivyo ni kwamba bidada alikuwa amemhisi mshikaji vibaya bwana. Na mshikaji akamwambia usijali bwana, nilikuwa mimi sio mtu mbaya hata kidogo. Mimi nimedhamiria kuweza kumsaidia binti yako pamoja na wewe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, ni kwamba wewe pamoja na binti yako mtaishi hapa na chochote mtachokuwa mnakihitaji moja kwa moja mimi nitafanya nitawapatia bwana. Ni kwa bidada alifurahi kinoma noma baada ya kusaidiwa na mshikaji. Basi bwana, baada ya siku kadhaa tunamwona nani? Tunamwona bidada hapa akiwa na nani? Akiwa na rafiki yake bwana. Si ni kwa bidada hapa kana msimulia rafiki yake kuwa yani huyu kaka ni mtu mzuri hadi sio poa bwana. Yani sikuamini kama huyu kaka anaweza kanifanyia hivi vitu venye ameweza kunifanyia bwana. Yani amempeleka mtoto wangu shuleni na kila kitu chenye binti yangu anakitaka huyu kaka anampatia. Sasa ndio hivyo bwana, nikwambia rafiki yangu, ungepishana na bahati kama hizi. Kuna watu wengine Mungu huwa anawaleta kwenye maisha yako bwana. Wewe usione kila mtu anayekuja kwenye maisha yako ni mtu mbaya. Kwa hiyo kama kuna watu walishawahi kufanyia ubaya, usifikiri wote watakufanyia ubaya. Matajiri wote sio wabaya bwana, kuna wengine ni wazuri na wengine ni wabaya. Kwa hiyo kaka, wenda Mungu amemtumia kuja kwenye maisha yako bwana, ili aje abadilishe maisha yako. Maana uoni saizi unaishi kwenye nyumba kali, unaishi kwenye mjengo mkali, unakula vizuri, saizi unang'aa rafiki yangu. Yaani kikweli saizi unapendeza hadi sio poa bwana, hadi nakuonea wivu yani ase. Huku upande wa mshikaji kama kawaida bwana, sema maisha yanaendelea kwenda na mshikaji hapa alikuwa anapata vitu Wakati moja kwa moja tunamwona Abigail ase, uweze amini kwamba siku ya leo moja kwa moja kama mfanyaje, akawa amerudi zake kutoka shule bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba akawa anasalimiana pale na mshikaji, ni kwamba Abigail pamoja na mshikaji ukaribu wao ukawa unaendelea kuwa mkubwa kinoma noma. Ni kwamba mshikaji anakapenda sana kaka binti, yani anakapenda hadi sio poa bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba Abigail kaka kanamsimulia pale mshikaji kwa huko shuleni kamekutana na marafiki mbalimbali, yani sasa kana marafiki wengi hadi sio poa bwana. Sasa wakati moja kwa moja anaendelea kupiga zao pale story, uweze amini kwamba mwanamama alikuwa zake pembeni anaangalia kile kinachoendelea bwana. Sasa alikuwa ana enjoy kinoma noma kumuona mshikaji pamoja na mtoto wake wanafurahi kinoma noma bwana. Sasa kama unavyojua ukitaka siku zote muweze singomaza, basi wewe dili moja kwa moja na mtoto wake, mpende mtoto wake, mjali. Hapo moja kwa moja unakuwa umeshampata nani? Umeshampata mamake. Ndio hichi mshikaji anachokifanya ni kwamba mshikaji alitumia hii njia bwana, anamjali huyu mtoto, anampenda kinoma noma. Mdogo mdogo ni kwamba bidada akajikuta anampenda nani? Anampenda mshikaji bwana. Sasa hapa moja kwa moja ni kwamba kana anapiga zao nini? Anapiga zao matunda hapa, vitu fulani hivi amazing. Na hapa mshikaji alikuwa anamwambia bidada kuwa kama bidada kuna kazi yoyote anataka afanye, basi moja kwa moja aweze kufanya, aweze kumwambia. Yeye yuko tayari kuweza kufanya, kuweza kumfungulia hiyo biashara. Bidada akasema usiwe na wasiwasi bwana, kwa sababu saizi ninachotaka mimi niweze kufanyaje? Niweze kumlea kwanza mwanangu bwana. Ndio kwanza saizi anahitaji muda wangu sana. Kwa hiyo sihitaji niweze kuwa busy, niweze kumtelekeza binti yangu. Akasema basi hamna shida, mimi ngoja niweze kwa zangu wapi? Niweze kwa zangu kazini bwana. Mbona sasa mapema hujala hata kula? Sasa ndio hivyo bwana, nitakuja nile baadaye. Na moja kwa moja kwa mshikaji akawa anaondoka. Bidada akawa anataka msindikize, mshikaji akasema ah, usijali bwana, wewe tulia zako, endelea kupata matunda, naondoka zangu mwenyewe bwana. Sasa uweze amini kwa mshikaji baada ya kuondoka bidada akawa anamtazama mshikaji kwa jicho fulani hivi. Ni kwa bidada mdogo mdogo amejikuta anampenda nani? Amejikuta anampenda mshikaji. Na uweze amini kwamba siku kadi zilivyokuwa zinazidi kwenda, mshikaji akawa anazidi kuwa karibu na nani? Na mtoto wa huyu bidada yani. Kwamba akawa anacheza zao pale mchezo fulani hivi amazing kinoma noma bwana. Mshikaji yuko anacheza uuni, dogo anageuka anashangaa tayari mshikaji ameshamfanyia uuni bwana. Dogo kana mind kinoma noma, huku mwanamume ana fly anavyomwona mshikaji ana enjoy pamoja na nani? Pamoja na mtoto wake. Kana sasa da, mwanaume mwenyewe si ndio huyu sasa. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona nani? Tunamuona Abi akawa ametulia zake hapa, na wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja mwanamama hapa. Sasa unaambia siku ya leo mshikaji pamoja na mwanamama kama ametoka zao out, walienda zao kununua vitu fulani hivi amazing kinoma noma. Na hapa walimletea nani? Walimletea Abi mazawadi kama yote. Sasa ni kwamba Abi alikuwa na fly kinoma noma baada ya kuletewa mazawadi kama yote bwana. Sasa ni kwamba Abi saizi ana enjoy hadi sio poa bwana, maana ndio ni kwa mshikaji pesa ipo. Yani kwa mshikaji ni mtu fulani hivi yuko poa kinoma noma bwana. Sasa na bidada kwa kile kitu amekifanya mshikaji, basi moja kwa moja ni kwamba bidada alikuwa anahitaji aweze kufanya, aweze kumpatia hata kakisi mshikaji. Akawa anamsogelea sogelea pale mshikaji. Sasa lakini uweze amini kwamba mshikaji alimkwepa nani? Alimkwepa bidada, na moja kwa moja kama ameweza kufanya, kama ameweza kuondoka. Sasa ni kwa bidada alijisikia vibaya kinoma noma. Sasa jamani huyu kaka vipi? Mbona ananikwepa mimi jamani? Na maana mimi ndo mbaya kiasi hicho. Uweze amini kwamba siku iliyofuata bidada kama amemuita nani? Amemuita rafiki yake bwana, na kama amemwambia kila kitu kilichoweza kutokea. Rafiki yake anashangaa sasa, kwa hiyo unataka uniambie umeshampenda huyu kaka, si ndio? Sasa ndio hivyo bwana, nimeshampenda. Hivi ungekuwa hata ni wewe, hivi ungeacheje kumpenda huyu kaka? Anasema lakini rafiki yangu mwambie ukweli kama umempenda. Ungekuwa wewe ungemwambia ukweli. Hivi unafikiri kirahisi rahisi tu kumwambia ukweli kuwa mimi nimempenda? Sio kazi rahisi wewe, usichukulie poa poa tu hapa. Basi bwana, tunaona siku nyingine hapa tunamuona Abi kama ametulia zake hapa, na wakati huo mshikaji kama amefika zake hapa. Sasa uweza amini kwamba Abi kama ameenda kumkumbatia mshikaji. Mshikaji sasa vipi? Naona unasoma soma hapa. Sasa bora tumekuja maana teacher ametupa homework kule shuleni. Ni ngumu hatari. Sasa ni ngumu, sasa ndio ni ngumu, naomba pate kunisaidia. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akamwambia hebu tulete tuone nikusaidie. Sasa basi moja kwa moja kwa mshikaji ibidi afanye aweze kumsaidia nani? Amsaidie huyu dogo bwana. Sasa kama amemsaidia pale dogo akamwambia vipi? Mamako yuko wapi? Sasa ni mama yupo zake huko ndani huko, si anaumwa hata simuelewi bwana. Toka asubuhi amelala. Basi moja kwa moja kwa mshikaji ilibidi afanye aje amfuate bidada bwana. Bidada ametulia zake huko, yeye alivyosikia mlango na gongo ilibidi afanye ajilaze pale ajifanye kama anaumwa bwana. Sasa ni kwa bidada kinachomsumbua sio kwamba anaumwa wala cha nini, kwamba ni mapenzi. Tayari ameshampenda nani? Ameshampenda mshikaji. Mshikaji amefika pa wangu wangu. Sasa vipi unaumwa? Sasa hebu kaa kwanza hapa bwana. Mimi unajua leo hii nini unaumwa? Basi moja kwa moja kwa mshikaji akamempima pale bidada akasema mbona uko sawa bwana? Shida ni nini? Ni wewe hapo ndio unayenifanya naumwa. Mshikaji akashangaa. Sasa ndio bwana, wewe hapo unanifanya mimi naumwa bwana. Na wewe pia ndio unaweza kunitibu. Yaani mimi ndio unayekufanya unaumwa, alafu tena mimi tena ndio naweza kukutibu. Kivipi kivipi? Mbona sikuelewelewi? Kwa mimi nimekuwa daktari sasa, si ndio? Nikipata tu tiba yako nakuwa vizuri kabisa yani. Unajua na tiba yenyewe ni tiba gani? Hebu tulia nikuoneshe tiba gani. Bidaka anamsogelea mshikaji. Mshikaji akashangaa. Tiba gani tena hiyo? Mbona sielewi? Anasema wewe tulia bwana nikuoneshe hiyo tiba yenyewe. Uweze amini kwa bidada kama amemsogelea mshikaji na kaanza kupata juisi ya miwa kwa mshikaji. Mshikaji akashangaa. Jamani kama ndio tiba yenyewe hii? Hapana jamani. Unaona wewe hauko sawa, nenda kamuone daktari. Sasa unaambia mshikaji alipata wenge kinoma noma bwana baada ya kupewa kisi na nani? Na bidada bwana. Sasa niko bidada anashangaa, huu vipi huyu mwamba ni mchicha mwiba nini? Nimempa tu abusu kidogo ameshachanganyikiwa amesepa zake hapa. Huyu mwamba ananichukulieje mimi? Sasa unaambia bidada bado aliendelea kumind kinoma noma, maana ndio hivyo ni kwamba anamuonesha mshikaji live live kuwa anampenda, lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji amzingatia hata kidogo bwana. Basi bwana tunaona ni kitime fulani cha usiku tunaona familia kama imekusanyika hapa, na moja kwa moja ni kwamba kana anapata zao msosi, lakini ndio ni kwamba bidada yeye alikuwa hapati msosi hata kidogo bwana. Sasa na ili Abi akawa amelitambua hili Swala kana shangaa. Akamwambia mama, vipi mbona una kanda kanda tu chakula hauli? Shida ni nini? Mshikaji akasema hata mimi mwenyewe nashangaa shida ni nini? Vipi shida ni nini Christina? Akasema mama, au unaumwa bado? Inabidi uende ukamuone daktari kama bado unaumwa. Lakini huwezi amini kwa mwanamama hapo alipo haumwi wala cha nini bwana, kwamba mapenzi na nao msumbua. Na huwezi amini baada ya muda ni kwa mwanamama akawa ametulia zake hapa, na wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja mshikaji bwana. Sasa mshikaji alilitambua hilo kwa mwanamama huenda na hasira kwa kuwa mshikaji aliweza kumzingua mchana bwana. Akamwambia una hasira na mimi si ndio, kwa kuwa nilikuzingua mchana. Bidada akamwambia Maki, na maana mimi sio mzuri. Mshikaji akamwambia hapana bwana, wewe ni mzuri. Akasema hapana bwana, mimi huenda sio mzuri, maana kila siku najitahidi niwe karibu yako na kuonesha kuwa nakupenda, lakini mtu mwenyewe hata hujali. Akamwambia Christine, na maana uko serious kweli unanipenda? Akasema kwa unaona mimi nakutania si ndio? Akasema hapana bwana, mimi nikajua labda unanitania. Akasema ah, kwa unaona mimi nakutania, sasa leo hii lazima unitafune kitumbua, utake usitake. Siwezi mimi kwa bidada akawa amesimama zake pale. Mshikaji akasema Christine, akasema wewe njoo hapa wewe. Asiwezi amini kwa bidada kama amemvuta pale mshikaji. Akamwambia yani leo kwa lazima lazima unitafune kitumbua leo. Aisee moja kwa moja kwa mshikaji akawa ametulia zake pale na bidada akaanza kufanya, akaanza kupata juisi ya miwa kwa mshikaji bwana. Sasa kwa mshikaji siku leo akulemba bwana. Sasa akamwambia wewe unataka utafuna kitumbua sasa leo ngoja nikutembezee torati bwana. Sasa unaambia mshikaji alimpelekea moto bidada hadi sio poa bwana. Na siku iliyofuata uweze amini kwa bidada alikuwa na furaha kinoma noma bwana, baada ya kutafunwa na nani? Na mshikaji. Na hapa kana msimulia rafiki yake kwa siku ya jana ametafunwa kitumbua, ameenjoy hadi sio poa bwana. Maana ndio hivyo ni kwa bidada hapo alipo alikuwa na upwiru wa miaka mingapi huko nyuma. Ni kwa siku ya jana moja kwa moja ameenjoy baada ya kupelekewa moto na nani? Na mshikaji. Nimeenjoy hadi sio poa bwana. Unajua kupelekewa moto sasa, kumpelekewa moto mwenzetu jamani. Ujisikieje sasa? Nimejisikia raha mwenzako. Wewe kuweza upwiru wa miaka sijui 10 na ngapi yote hiyo sijanjunjwa. Siku ya jana ndio nimekuja kunjunjwa. Yaani hapa nipo najihisi mwepesi. Hey, yaani najihisi mwepesi hadi sio poa bwana. Hapa penyewe namsubiria akirudi tu jioni aninjunje tena nipelekee. Yaani sasa ni mwendo wa kupelekeana moto yani. Sasa rafiki yangu mwenzetu na enjoy yani. Wakana gonga zao pale cheers na kana enjoy hadi sio poa bwana. Sasa na kitime kilivyofika cha jioni tunamuona mshikaji kama ametulia zake hapa, na wakati moja kwa moja kama huja nani? Amekuja bidada hapa amejiandaa vizuri kinoma noma bwana. Sasa unajua tena bidada alijua moja kwa moja siku ya leo lazima afanyeje? Atafune kitumbua na mshikaji, lakini alikuta mshikaji ana huzuni, akawa anashangaa, vipi mbona una huzuni sana? Shida ni nini? Akamwambia mimi kuna kitu nataka nikwambie siku ya leo. Bidada anashangaa, kitu gani tena hicho? Unataka uniache nini? Mshikaji akasema hapana bwana, najua hichi kitu nikikwambia siku ya leo hii hautaamini yani, maana kitakuwa ni kitu fulani hivi yani kitakushtua sana. Bidada anashangaa ni kitu gani hichi ambacho kitanishtua bwana? Basi bwana, uwezi amini kwamba mshikaji moja kwa moja kama amepiga zake goti pale, kama amenyuka goti na akamuuliza bidada, uko tayari kuwa na mimi? Uko tayari nikuoe uweze kuwa mama watoto wangu? Bidada alifurahi kinoma noma, akamwambia niko tayari wewe, nivishe pete hiyo. Moja kwa moja kwa bidada akawa amempa mshikaji mkono, na moja kwa moja kwa mshikaji akawa amemvisha nani? Amemvisha bidada pete bwana. Sasa kwa mshikaji hakutaka kumchezea bidada bwana, eti amtafune kitumbua afu amwache. Hapana bwana, kwa mshikaji alichokifanya moja kwa moja ni kuweza kumuoa bidada na maisha mengine yaweze kuendelea. Na kilichojiri ni mabusu tu hapa kama yote, yani minjunjo tu ilikuwa inatembea hapa. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona mshikaji pamoja na bidada hapa wakawa wametulia zao bwana. Na siku ya leo moja kwa moja walikuwa wamemuita nani? Wamemuita Abi bwana. Na mwanamume hapa anamwambia Abi kuanzia leo hii ni kwamba Maki atakuwa ni babake bwana. Si ni kwamba Abi alifurahi kinoma noma, akasema nataka uniambie Maki atakuwa babangu? Akamwambia ndio, Maki atakuwa babako. Asiwezi amini kwamba Abi alienda kumkumbatia mama yake. Sasa mama, nilikuwa natamani sana jamani Maki awe babangu bwana. Moja kwa moja akaenda kumkumbatia na nani? Akamkumbatia mshikaji bwana. Na mshikaji akamwambia usijali mwanangu. Unaambia Abi alifurahi kinoma noma alivyosikia taarifa kuwa mama yake ameweza kuolewa na nani? Ameweza kuolewa na mshikaji. Basi bwana, siku ya leo tunaona kuna bonge la dege linatua hapa Lagos bwana. Sasa naweza amini kwamba mtu aliweza kutimba alikuwa ni nani? Alikuwa ni huyu hapa mshikaji Alex bwana. Sasa ni kwamba Alex aliweza kupeleleza kuwa bidada anaishi sehemu gani, na leo hii moja kwa moja alikuja nyumbani kwa nani? Alikuja nyumbani kwa bidada bwana. Uweze amini kwamba mshikaji baada ya kumtelekeza bidada miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, eti leo hii anakuja kumtafuta bidada bwana. Bidada anafungua, uweze amini kwamba alishangaa kinoma noma kumuona mshikaji Alex. Akashangaa. Alibidi amvute pembeni, akamwambia hebu njoo huku bwana, maana huku hakukustahili hata kidogo. Akamwambia umefuata nini wewe? Akamwambia nimefuata binti yangu bwana, nimemfuata binti yangu. Sasa binti yako hivi una akili timamu wewe? Hivi binti yako gani wewe? Una binti wewe? Asa ndio bwana, binti yangu yuko wapi? Alimpa kofi. Akamwambia unasemaje mpuzi udadeki zako? Wewe ni kichaa si ndio? Unataka nikutembezee kichapo? Tumetoka huku umejibebesha unakuja hapa unamtaka binti yako. Una binti wewe? Mshika kabisa, ndio na binti. Una binti gani wewe mpuzi kabisa, shetani wewe? Ulininjunja, ukanipa mimba, ukanitelekeza, ukanikana mbele ya mama yako. Ukaniona mimi mpuzi mpuzi, si ndio? Ukanitimua. Hivi unafikiri mimi ningeishije? Unafikiri mimi ningeishije mimi wewe? Wewe mwanaume katili kabisa, Shetani. Afu leo hii yetu nakuja tunamtaka binti yako. Binti yako gani? Aisee, uweza mimi kwa bidada ikasirika kinoma noma na kutaka kabisa mazoea na mshikaji. Maana ndio ilikuwa mshikaji alizingua kinoma noma kuweza kumtelekeza bidada, afu siku ya leo hii anarudi eti anamtaka binti yake. Ni kitu chenye kiwezekani hata kidogo bwana. Kwa bidada akasema unamtaka binti yako si ndio? He, we subiri subiri. Subiri hapo hapo nakuletea binti yako. Si unamtaka binti yako? Hebu njoo kwanza, sogea sogea hapo usimame. Ngoja nikuitie binti yako. Si unamtaka binti yako? Ngoja nikuletee. Usijali bwana. Wewe simama hapo hapo. Mshikaji akasema mambo si ndio hayo bwana. Mambo gani tunaanza kusumbuana sumbuana afu mwisho unaanza kukubali. Nilete binti yangu huyo. Aisee, uweze amini kwa bidada alienda kuchukua maji machafu alimwagia. Mshikaji alishangaa. Mambo gani haya? Akamwambia mpuzi kuna deki zako wewe. Na ukiendelea kunisumbua sumbua hapa naenda kuchukulia maji ya moto na kumwagia wewe. Hakuna cha binti yako hapa. Mshikaji alivyosikia maji ya moto alitoka nduki kinoma noma bwana. Hakutaka mambo yawe mengi maana ndio ni kwamba ameshazingua bwana. Na uweze amini kwamba bidada pamoja na mshikaji Maki waliweza kuoana na maisha yao yakawa ni mazuri kinoma noma bwana see. Na Mungu alikuja kwa bless, akaja kupata watoto wengine mchere bwana see. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.